Lima TV, uvungu wa habari.
Yes, kwenye michuano ya African Football League inaendelea hapa barani Afrika kwenye viwanja tofauti. Tumeshuhudia mambo mengi makubwa, lakini kubwa zaidi kwa Watanzania ambalo watapenda kulisikia ni kuona Fiston Kalala Mayele akiendelea kuzitakia timu za Tanzania mambo mema. Hapo jana alikuwa kwenye uwanja wa Cairo International Stadium kushuhudia mnyama Simba Sports Club akichuana na Al Ahly ya Misri, ambapo kwenye mchezo huo kabla ya yote aliwatakia Simba kila la heri na kuwatakia wachezaji wakaipambania na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliishi vyema na Tanzania, japokuwa sio nchini kwake, lakini ni kwa sababu aliishi vyema na Watanzania akaamua kuendeleza urafiki na undugu pia. Hapo anakuwa akimuonesha mtu aliyekaa naye karibu matukio mbalimbali yanavyokuwa yanajitokeza uwanjani, lakini pengine ni hii nafasi ambayo alikosa Pastau. Ilikuwa nafasi ya wazi lakini alikosa Pastau. Hasa pengine alikuwa anamuelezea hii nafasi ningeipata mimi tayari Inonga na ndugu zake wote akina Baleke, Shemaloni, Fondo wote wangekuwa wanalia hivi sasa. Na inakumbuka kabisa kwamba Fiston alikuwa ni mchezaji hatari na ambaye alikuwa anatisha. Hakuna beki ambaye alikuwa anataka akabane naye na hakuna kocha au timu yoyote ambayo ilikuwa haitaki kukutana naye. Fiston Kalala Mayele alizungumza haya kabla ya mchezo huo.
Kwa majina naitwa Fiston Kalala Mayele, mzee wa nimekuja kutembelea ndugu zangu hapa, na nadhani leo wana mechi kubwa. Nimekuja kuwasapoti na watakia kila la heri, wapambane na wahakikisha bendera ya Tanzania.
Lima TV, uvungu wa habari.